Okay, bana, ilikuwa ni hizi raha watu wa 2023 walizipata Disemba pale Darajani pale baada ya yale mashindano yalikuwa yameandaliwa na Autofest ya Drag Race DTT. Ule mwaka watu walishuhudia kitu cha tofauti kidogo baada ya kupatikana mshindi ambaye watu hawakuzoea gari aina hiyo labda imeshinda au ingefanya vile baada ya yale matokeo na nini. Great performance by the way. Sasa ilishinda gari aina ya Audi S3 ambayo tunaiona nyuma yetu hapa. Sasa from there hatukupata kuiona tena ile gari. Tukawa tunajiuliza, mimi na wewe tunajiuliza, ile gari ilikuwaje, mshindi mbona amepotea, tumuone kwenye drag events nyingine na nini na nini. Akasema it's okay, yes. Meet the Driver ipo hapa, tutamtafuta huyo bwana, tupige naye story tuelewe ni nini amekwama wapi au nini kimemsibu, imekuwaje, mbona hatumuoni tena. Tunaye yupo mbele yetu hapa, tutapiga naye story mbili tatu, imekuwaje. Kama mlikuwa mnahisi gari imekufa, haijafa. Gari hii hapa imetembea mpaka ofisini kwetu. Kwa hiyo tumekaa naye hapa chini kupiga story kuelewa aliyokuwa anajiri nyuma ya pazia ni nini. Atajitambulisha mwenyewe, atuambie all these years amekuwa akifanya nini, mbona hatujamuona popote wala namna gani. Karibu bro.
Asante, asante.
Nashukuru kwa kutupa muda.
Asante, shukrani sana kwa kunialika hapa.
Ndio, karibu.
Kwa jina naitwa Christopher, watu wengine wanifahamu kama Christy Q.
Ndio.
Ni member wa RT Motorsports, ndo club tunatokea na pia ndo mmiliki wa hiyo Audi S3.
Ndio.
Yeah.
Hebu tupate historia yako sasa ya kwa ulipoanzia pale. Ile event ulikuwa ni mara yako ya kwanza kuhudhuria au ulishawahi kushiriki tena labda na gari tofauti au vipi?
Kwa official events, yani zile event ambazo ziko regulated official, ile ilikuwa ya pili.
Ndio.
Ya kwanza ilikuwa ni Masinga TT Kenya, ambayo ilikuwa ni mwaka huo huo 2023 mwezi wa 10, then ndo ikaja ya Darajani.
Ndio.
Lakini apart from that ni zile event za kawaida za kishikaji tu, mmetoka na washikaji usiku usiku ule pale Quality Center. Umeona zingine tu kuna kipindi tulikuwa kujitoa ufahamu tukaenda Mbweni eneo la jeshi, lakini ndo hizo. Lakini official event hiyo ndio ilikuwa ya pili.
Mlikuwa mmeenda kubipu mpaka Mbweni.
Hapana, yani hiyo yote ni katika harakati za kutafuta sehemu ambayo
Ndio.
inaridhisha kwa ajili ya nyinyi kushindana walau safely.
Okay.
Yes, maana barabara haina matuta, imenyooka nini, kwa hivyo tunajikuta mpaka tuko kule. Yes.
Sasa kwa ulivyoanza, ulianza moja kwa moja kwenye hii gari au kuna ulishapitia nyingine hapo katikati mpaka kufika huko?
Sijaanzia hapa, yani hii ni gari ambayo nilifika baada ya muda, lakini officially nilianzia kwenye JDM, ya ndo sehemu ambako watu wengi wa magari tunaanzia.
Ndio.
Lakini ndio gari yangu ya kwanza ilikuwa ni Toyota Caldina GT4 N Edition, ambayo ni I'm sure ni yenyewe mpaka sasa hivi hapa mjini, sababu sijaona mtu mwingine aliyeko nayo, lakini hiyo ndo gari yangu ya kwanza.
Okay. Yes. Yeah, it's a very rare. Okay.
Baada ya hapo ndo mambo yakatokea hapo katikati, nika transition mpaka nikaja kufika huku.
Aha. Sasa kwa performance ya hii gari, yani tangu ulivyoanza kuwa nayo, safari yake imekuwaje? Imekuwa ikikupa kile ulichokuwa unakihitaji au unaona kuna vitu bado havijakaa namna gani?
Safari yake has not been, yani haijawa rahisi hivyo, umeona, kwa sababu nilivyoichukua nikaanzia stage 2. Yani kwa kutune magari kuna stages mbalimbali.
Okay.
Stage ya kwanza ambayo ni mara nyingi ni una modify software peke yake. Stage ya pili kuna bolt-ons tu, zile hardware nyepesi nyepesi unafunga, then na kuendelea. So nilivyoichukua nilianza na stage 2 ambayo ndo hiyo nilikuwa nayo kipindi nacheza Masinga, pia ndo nilikuwa nacheza Darajani, ilikuwa ni stage 2. Baada ya hapo sasa ndo nika venture mbali zaidi baada ya kuona kwamba specifically wa Kenya wenzetu wako mbali kidogo, yani kwamba gari zao nyingi wako tayari beyond stage 2.
Okay.
Sasa baada ya hapo ndo nikaanza kuventure. Sasa hiyo journey, hiyo safari hapo katikati baada ya kutoka kwenye stage 2 ndio imekuwa ina changamoto zake. Ndio maana imetokea hamjaniona kipindi hicho tokea nilipomaliza kucheza Darajani, sijaonekana tena kwenye events Though sijaonekana kwenye event kwa kuto kuparticipate mimi kama mimi na gari yangu, but in the background nimekuwa nikisupport wenzangu club members kwenda kuparticipate kwenye event, na bahati nzuri au mbaya, sorry, ni bahati nzuri, most of the events walikuwa wakishinda ni watu wa club yetu.
Ndio. Yes.
Nadhani differently ni event ya mwisho ya DTT ndio ni club tofauti, so nimekuwepo, lakini in the background huku mwenyewe nimekuwa nikipambana na gari yangu na changamoto hizo mbili tatu nazokutana nazo kwenye development, ila tutarudi.
Kumekuwa na yes. Okay.
Yeah.
Sasa naona una nembo hapo RT Motorsport. Hebu tupe brief kidogo, ni kitu cha aina gani? Ni klabu ya aina gani? Anayetaka kujiunga labda vigezo vikoje? Yani inahusika sana sana na watu wa aina gani?
Okay, hii ni club ya watu wa michezo ya magari, specifically magari, hatubagui.
Okay.
Okay? Lakini imetokea tokea tunaanza, members wengi wa club ni watu wenye gari za Ujerumani. Kwa hiyo tumejikuta kwamba karibia members wote tuna gari hizi. Kwa hivyo utakuta kuna watu wana Audi, wana Volkswagen, ndio members wengi, lakini generally tu ni club kwa ajili ya watu wa michezo ya magari na watu wote, gari yote you are welcome. Lakini officially ilianzia kama group ya washikaji, yani kwamba tulikuwa ni washikaji, tukasema bana, kwa nini tusianzishe club official? Kwa sababu tulikuwa kwenye huwa tunakutana sana pale, kuna garage yetu moja, garage yangu ambayo mimi ndo naiendesha, TQ Auto Point.
Okay.
Most of the time tuko pale, tukasema okay, tuko hapa garage, lakini at the same time tunataka kushiriki officially kwenye michezo ya magari, so tuka decide kwamba tu establish club, tukafuata process zote, ndio ikaja hii club ya RT Motorsports. Kujiunga it's just kuna kulipa tu fees, sio lazima uwe na gari. Yani kuwa na gari sio lazima, kwa sababu gari unaweza ukawa nayo, unaweza usiwe nayo, ukaipata in the future, haina shida.
Okay.
Lakini just pay the fees, participate kwenye event za club, then unakuwa member, wala haina shida.
Okay. How the progress? Kwa sababu sasa naanza kugundua kitu sasa kwamba unaposema ni kama vile mnapokezana kijiti, alafu kwa sababu ulianza wewe kushinda S3, mwaka uliofuata nadhani ilishinda tena gari kutoka kwenu. Was it ile 7, was it 7.5 au ilikuwa ni
Nani? No, ilikuwa Audi SQ5
yes ya Eba?
ya Eba.
Okay. After there akafata mwingine ambaye ni Dani.
Yes. Dani. Yes.
Kutoka pale sasa, baada ya venue kuhama pia na mabadiliko nayo kidogo yakatokea, lakini kule tulipoenda pia tuliona competition kutoka kwenu.
Yeah.
Okay, sasa how do you build, yani mna deal vipi sasa na hizi za build za magari yenu na nini kama club?
Okay, kama club tulikuwa tuna utaratibu fulani ambao tunafikiria pia kuachana nao au kubadilisha kidogo, lakini utaratibu tuliokuwa nao ni kwamba for every event tunaweka effort yetu kwenye participant mmoja, at least participant mmoja au wawili if possible. Okay? Kwamba all possible efforts katika uandaaji wa ile gari kwa ajili ya kwenda kuparticipate, tunaweka zote effort kwenye hao few participants ili kumweza kumfanya yule participant awe na level kubwa ya ushindani tukiangalia na gari zinazo participate.
Kwa mtu mmoja. Okay.
Kwa hivyo kwenye ile mwaka 2023 ndio hivyo nilienda kuparticipate mimi. Mwaka uliofuatia alienda Eba na ile Audi SQ5. Then mwaka event iliyofuatia ndo akaenda kucheza Dani na ile Audi, sorry, Golf 7 7.5. Then ya iliyofanyika Tanga ndo alienda Martin na ile Golf 6R yake.
And Martin, yes. Okay.
Lakini tumeona kwamba pia kwa ajili ya kuongeza ushindani na good event atmosphere, tumeona kwamba in the future whenever gari zinakuwa available tunaweza kupeleka zaidi ya gari moja kwa ajili ya kwenda kuparticipate.
Okay.
Lakini rest assured kwamba sisi tukiwa tuna participate kwenye events, ushindani wetu unakuja wasua kipolepole.
Yani kweli hiyo naweza nika witness kabisa.
Yeah, na hata kwenye event ya mwisho iliyofanyika Arusha hii ya TTMC pia tulikuwa tuna gari, tulikuwa tuko represented na gari mbili.
Yeah.
Yes, gari mbili. Tulikuwa tunataka tuingize zaidi, kuna zingine zilipata shida kidogo, Na moja tulikuwepo ambao ndio ilikuwa main contender alipata shida katikati ya event, na kama unakumbuka gari ilitaka kuwaka moto.
Yes, nakumbuka.
Yes, baada ya pale ndo akawa ame withdraw, lakini tukabakiza gari moja ambayo kuendesha Efra Wheels ambao pia ni anatoka kwenye klabu yetu.
Ah, Efra kumbe mpo naye pia.
Yes, Efra ni one of the newer members wa club yetu kwa naye.
Okay. Aha. Sawa sawa. Sasa kwa story ulionipa hapa, it seems mmesha deal vizuri na hizi gari za upande wa German sana. Yaani Audi mnazo, VW mnazo, BMW ndio sijaona kwenye nani zenu, lakini mnayo sasa hivi. There's a entry ya BMW tutegemee. Sasa tupeni experience kidogo ya hizi gari, yani michezo yake mibovu sana ipo kwenye nini, yani ule ugumu wa kuwa nazo kuanzia Audi na kwa sababu sisi tunaweza tukaona gari zina perform huko njiani, lakini experience ya nini kinakuwa kibovu au disappointment zinatokea wapi? Nyie kama members wote ambao wote tayari mna zile gari, mnaweza mkawa mna experience kwamba da, iko hivi jamani, msio mkawa mnaona hivi na hivi. Hebu tuelezee hiyo.
Okay. Sasa kwenye kukujibu hilo nitaomba nikupe ka brief history kidogo ya mimi mwenyewe nilifikaje pale. Before kama nilivyokuambia nilikuwa na JDM, lakini kipindi hicho niko na JDM nilikuwa tayari wamenifanya member kwenye group la watu wana Volkswagen na Audi, kwa sababu tayari watu walikuwa nazo miaka mingi.
Walikuwa nazo, yes.
Sasa kipindi niko mle ndani nikaa naangalia, najaribu kuelewa changamoto zao kubwa ni nini. Changamoto kubwa zikawa ni vitu viwili tu vikubwa ndio vitu vinawasumbua: spare na mafundi.
Okay.
Okay? Ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwa inawasumbua watu wengi. Sasa baada ya pale mpaka baada ya mimi mwenyewe kuingia kwenye hayo magari, changamoto zikawa ni hizo hizo, na mpaka leo bado changamoto ni hizo hizo, though ni kwa level tofauti tofauti, ila changamoto bado ni the same. Sasa katika kipindi hicho tukafika point tukasema bana, specifically mimi na ndugu yangu mmoja tukasema haya mambo tuyachukue mikononi mwetu wenyewe, tuone tunafanyaje. Ndio tukaweza kuestablish garage ya TK Auto Point. Sasa pale ambao specialty yetu mostly ni magari ya Kijerumani specifically, lakini focus sana ni kwenye Volkswagen na Audi. Okay? Sasa pale ndo tunaweza kuwasaidia watu kuweza kuondokana na hizi changamoto. Lakini changamoto kubwa ni hizo mbili, mafundi na upatikanaji wa spare parts.
Kwa spare.
Though saizi at least mafundi wanaanza kuwepo, sababu kuna garages nyingi sana wana deal na hizi na magari, pamoja pia na spare upatikanaji pia umeongezeka, lakini bado ni challenges kwa sababu watu wengi hajui mahali pa kupata spare, hajui mahali pa kupata fundi ambaye ana uwezo wa kutosha kwa ajili ya hiyo gari.
Ndio. Imekuwa rahisi.
Kwa hivyo ndio changamoto ambazo zinasumbua watu wengi na zinafanya pia watu wengi waweze wazikimbie hizi gari wakisema bana ni hazifai.
Hazifai labda.
Na at the same time pia gari za Kijerumani officially wao wanachokifanya huwa wanatengeneza gari wakilenga performance. Okay? Kwa hivyo katika performance pia huwa wanafanya vitu vya kupunguza uzito wa gari, baadhi ya vitu. Kwa hiyo unakuta hizi gari vitu vingi sana ndani yake ni vya plastic. Sasa unajua plastic na joto ni vitu ambavyo havikai vizuri sana pamoja.
Okay. Haviendani.
Kwa hivyo unakuta unanunua gari imeshatembea labda kwa mzungu miaka 5, 6, 7. Kipindi hicho chote ina spare zile za plastic zilizotokanayo kiwandani. Ikifika huku wewe umeanza kuitumia, na vile pia kuna changamoto za mazingira yetu kimazingira, oils, fluids mbalimbali na nini, unajikuta kwamba ndani ya muda mfupi sana ile gari inaanza kusumbua.
Hali ya hewa na nini.
Kuna baadhi ya vitu vinaanza kuharibika, vitu vya plastiki vinakatika, vinakufa na nini. Kwa hivyo unahitaji kubadilisha.
Kubadilisha.
Sasa watu wengi anapoona kwamba vile vitu vinaharibika mfululizo kwa kufuatana, anaona kwamba bwana, hizi gari ni mbovu sana. Unaona? Kwa hivyo anaona lakini ndio kawaida hizo kwamba baada ya muda fulani vitu vya plastiki vinahitaji kubadilishwa. Kwa mfano sisi wengi tukija, kwa mfano hata gari kama umenunua kutoka labda Japan ambako ndiko tunakotoa gari nyingi, labda Uingereza, ikifika hapa tayari unakuta ushafanya research yako kwamba hii gari au hii injini weak point zake ni zipi. Kwa hivyo unakuta usha target bana, ikifika hii nitabadilisha kitu 1, 2, 3, 4.
Unabadilisha kimoja. Okay.
Unaona kuna gari ambazo zinatoka bandarini straight inakuja garage, yani hiyo hata mtu hajatembea nayo, imetoka bandari imekuja garage, tayari mwenye nayo alikuwa ashajua bana nahitaji kufanya mabadiliko ya kitu 1, 2, 3. Kwa hivyo anavibadilisha kwanza vile vitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa ndio inakuwa katika hali nzuri ya kuweza kutembea nayo.
Okay.
Unaona, kuweza kuendelea kuitumia. Kwa hivyo unavyoona tunazitumia hizi gari muda mrefu, club members wote wako nazo na wengine ndio hivyo tunao zaidi ya moja.
Unaona, kuna wengine anazo mpaka tatu nne nyumbani kwake, zote za Kijerumani. Ni philosophy ni hiyo hiyo kwamba gari ikifika umeshajua weak point zake ni zipi, una vitu vya kubadilisha ili iweze kurudia ile hali yake close na ilivyotoka kiwandani.
Badilisha kabla ya kutoka kiwandani.
Unaona? Na pia wakati unaitumia pia huwa hazipendi vile vitu tunaita shortcut. Kwa sababu kuna watu wa Tanzania wengi kasumba shazoea bana, hiki naweza nikarekebisha rekebisha hapa nikaishi nacho. Hizi gari hazipendi.
Okay.
Yaani unapozidi kufanya zile shortcut, maanake tayari kile ambacho umefanya shortcut leo kitaenda kita affect sehemu nyingine, au kuna siku kitakuharibikia mahali ambapo ulikuwa hutegemei.
Kitaharibu sehemu nyingine.
Kwa hivyo zinapenda kwamba kama kitu kinahitaji kuwa replaced, kinahitaji kutolewa, kubadilishwa, toa, badilisha, weka kingine. Maisha yake ni marefu, na ndio maana unaona sisi bado tunaendelea kuishi nazo ya.
Yanakuwa marefu. Okay, sasa kwenye kuzifanya ziwe na mbio zaidi lazima kuna swala la kutune.
Yeah.
Sasa nyie mna deal vipi na mna tune vipi magari yenu?
Mwanzo kabisa tulivyoanza, kuna mwenzetu mmoja ambaye alianza muda mrefu kidogo kabla ya sisi, lakini ndo hivyo ile kibishi tunaita, alikuwa anapambana tu mwenyewe, anajaribu jaribu hapa na pale, lakini pakawa kuna tuner kutoka Kenya anaitwa Kim, ndo aliweza kuja kufungua ule mlango wa sisi kuanza kujua, aha, kumbe hizi gari naweza nikatune, naweza nikabadilisha software nikaifanya ika operate tofauti na ilivyotoka kiwandani.
Okay.
Sasa baada ya Kim kuja, ndo na sisi wengine ndo kipindi hicho mwanzoni mwanzoni na sisi tulikuwa tumeanza kuingia, then sasa ndo tukaanza kujua how things go. Lakini kwenye kutune sasa zaidi zaidi wengi tunatumia zile tune wanaita OTS, yani off the shelf, kwamba unakuta kuna makampuni ambayo tayari walisha chukua hiyo gari, washaitengenezea tune, wakafanya research yote na development kila kitu, wakaondoa matatizo yote ambayo yanahusiana na kumodify magari. Kwa hivyo unakuta tayari wanaziuza zile tune. Kwa bana, ukitaka tune ya stage 1 ni hii, tune ya stage 2 ni hii hapa. So mostly ndo wengi tumeanzia hapo, lakini sasa tukagundua kwamba baada ya stage 2 kuendelea hapo mbele OTS tena hazisaidii, yani hazifai, kwa sababu tayari unakuwa uko limited.
Ah, saidii.
Kwa hivyo ukitaka sasa kuendelea zaidi ya stage 2 ndio pale tunapohitaji kwenda kwa kitu wanaita custom tune, ambapo utahitaji kuwa na tuner aangalie kulingana na hardware ulizokuwa nazo, amodify software kwenye gari yako ili uweze kupata hiyo power zaidi unayoitaka.
Power, yes.
Sasa of which ndio changamoto ambayo mimi personally nilikuwa naipitia kipindi hichi ambacho hamjaniona nimerudi.
Okay.
Umeona?
Aha.
Nimehama hama tuners kadhaa, sasa hizi nadhani nimehama idadi ya tuners kama watano.
Au mpaka unafikiria manake ni wengi, yes, watano ni wengi sana.
Yes, watano. Yaani sasa hivi ndo niko kwa mtu ambaye sasa naona kweli naona vision, I'm heading somewhere.
Watano ni wengi. Na hapo tunaongelea 2023 mpaka sasa hivi ni miaka 2 tu.
Hapo katikati nimehamama sana, nimehamama sana. Kwa sababu kuna ile kwamba unaona hapa sifiki mahali nakotaka, au kuna ile unafika na tuner mahali wote mnabaki mnaangaliana sasa, okay, tuna experience kitu hiki, tunaendeleaje? Tuner anakwambia hapa bana inabidi u backtrack. Sasa unakuta mtu ulishasogea mbele mpaka sehemu fulani, unaona ku backtrack tena haiwezekani. Why should I, kwa nini nirudi nyuma?
Inakuwa ni kazi nyingine.
Kwa hivyo unaona bana, ngoja niachane na huyu, nicheki mwingine.
Sasa hapo haiwi gharama sana kwenye kufanya hivyo.
Yeah, of course ndio ni gharama, sio kidogo, lakini utafanyaje? Ni addiction tayari. Ni sana mtu unayesema kwamba mi addiction yangu labda ni pombe, hutaona yale maumivu ya kwamba kila siku unakunywa pombe, unaona, au kila baada ya muda unanunua pombe fulani ya bei ghali, unaona ni kawaida.
Okay. Sasa on the process ya kuwa mna tune na umeshasema wengi ni wa huko nje.
Yeah.
On the process ya kutune imetokea kitu kimefail labda. Vinatokea imefail, umeblow engine au haijai kutokea umeblow engine au umeua kitu fulani. Who is responsible? Au mnakuwa mnaingiaga kwenye agreements gani kwamba in case anything bana umenisababishia huku, au kuna vitu tu vinakuwa unexpectedly vinatokea tu wakati mko kwenye ile process ya kutune?
Okay.
Sababu kutune ni kubalance vitu. Kuna kitu labda unashindwa kukibalance ikikawa shida.
Inakuwa shida kidogo.
Sasa ile shida ikasababisha matatizo mengine, umeblow engine yako, unafanyaje?
Yeah. Pale kama kama unakumbuka nilikwambia kwamba ilifika kipindi tukaamua basi hili swala tulichukulie kwenye mikono yetu wenyewe, tulichukue, tulibebe ile jukumu mpaka kule kuweza kuestablish garage. Tayari sisi wenyewe tuna ile knowledge na tuna mafundi pia.
Ah, okay.
Kwa hivyo hata katika hii stage process yote ya kutune hatuendi tu ile kama vipofu tumefumba macho. Tunajua kabisa kwamba mimi kwa mfano na mimi na tune gari yangu, Najua stage nini kinahitajika, wapi natakiwa nisikosee, nisiharibu, nisipunguze nini, nisizidishe nini. Unaona? Kwa hivyo hata unavyo communicate na tuner, kwa sababu yeye of course unavyosema ni wa nje ya nchi, kwa hivyo wanafanya kitu kinaitwa remote tuning, ndio lazima uwe naye kwenye level moja ya maelewano, kwamba hata ukimwambia bana nina hiki na hiki, yeye unajua jinsi ya kumuelezea, nina experience fulani, unajua jinsi ya kumuelezea ili kusudi kuweza kupunguza possibility ya hivyo vitu kutokea. Unaona? So far hatujakutana na scenario hiyo ya kwamba mtu labda gari imeharibika. Vitu vinavyoharibika ni vile vitu vidogo vidogo vya kawaida ambavyo tunaweza tukaita ni consumables. Yani kwamba eventually kingeharibika tu, hata whether hata usingekuwa una tune ungehitaji kukibadilisha at some point.
Yeah. Okay.
Kwa hivyo hivyo huwa vinatokea. Lakini major downside ambayo tumeipata ni kwenye gari yetu moja tu, ile ya Martin ambayo ishiriki
Kigombe kule.
Kigombe Tanga.
Yeah.
Ndio tumepata na shida shida hapa kidogo ambayo imesababishwa na mafuta, pump yake ilifail, ambao ndio uliona hata Tanga ilibidi ya withdraw. Ndio sasa hivi tena tuko kwenye process ya kurebuild gari.
Yes.
Lakini tofauti na hapo, kwenye process ya kutune tunahakikisha tuna communicate vizuri sana na hawa tuners. Lakini tukiachana na hilo, pia tumeweza kuwa in partnership na baadhi ya tuners kutoka Kenya, na sasa hivi tunashughulika na mmoja kutoka South Africa.
Okay.
Huyo kutoka Kenya kuna kipindi tulimwambia aje ili aweze kutune gari physically, kwamba akawa akaiona gari na hardware zilizopo na yeye mwenyewe akawa nayo akaitune mpaka ikaweza kukaa sawa, na ndio gari anayotumia Efra Wheels.
Ikakaa sawa. Okay.
Though ni tuner, tunaendelea na kufanya naye kazi, na currently tuko kwenye mazungumzo nao wa South Africa wale CPI, ili tuweze nao kuanza kudeal nao kwa ajili ya kutune further.
Okay. Aha. Hapo kwenye CPI hapo. CPI kuna upande mmoja wanashughulika nao sana. Yeah, I think kitakuwa kinatengenezwa kitu kizuri sana sana.
Yeah, CPI wao kama ni renowned, tuseme ni tuners wanaotambulika vizuri, wana deal na mtu yoyote, yani hawana specifically kwamba na tunajifungia kudeal na fulani. So ule upande wa pili wanao deal nao pia tayari walikuwa kwenye mazungumzo yao wao separately, na pia sisi tumeingia nao mazungumzo sisi peke yetu pia, lakini pia kwa sababu ni watu wote tuko kwenye mchezo huu wa magari na tunafahamiana, ni hata CPI wenyewe wamesema bana, wakina fulani tunawafahamu, na yes, ni watu tunafahamiana nao, tunafanya nao kazi, kasema okay fine.
Okay.
Unaona, kwa hivyo wote tutaweza kudeal na nyie, na kwa sababu target ni ile moja kwamba gari zikimbie.
Okay. Yes, na kukuza pia hii motorsports yetu.
Na kukuza hii motorsports kwa ujumla Tanzania ndio target
Aha. Sasa kuna watu wanawafuatilia sana, wanaangalia na wanakuwa inspired mno kwamba sasa hivi German cars are dominating. Hilo lipo ukweli.
yeah.
Watu wa JDM samanini, lakini
JDM wanapata tabu kidogo.
German kidogo wamedominate na wengi kweli sasa hivi wamekuwa na yani ule mhemko kwamba na mimi inabidi niwe na JDM moja, JDM moja, whether it's BMW na nini. Kwa ambaye anataka kuanza kuingia kwenye hiyo nani, unahisi labda choice gani ambayo anaweza akaanza nayo na ikampa performance nzuri? Na kwa sababu kuna vitu nadhani watakuwa wanaangalia wengi, kwanza wataangalia mfuko, yani gari isiwe na ukuta kuweka mod moja kwenye gari inabidi ukae ujikungute haswa. Yani hilo swala lipoje? Are they expensive au watu wajipange vipi mtu akitaka kuingia, na ipi ni benchmark nzuri ya kuanzia?
Ukweli ambao unajulikana yani kwa sehemu zote, basically mchezo wa magari in general sio wa bei rahisi, ni expensive. Unaona?
Okay.
Yani utafika tu na mahali utaona mbona kama nimeweka pesa nyingi sana kwenye gari. Yani kama kuna hela nyingi sana naizika huko, sisi tunaita kuzika hela. Kwa sababu basically hai produce, hairudi.
Hairudi. Yes.
Lakini ni mchezo mmoja very expensive na watu wote tunaofanya tukijua hilo kwamba na hii hela huku mimi naiweka hairudi. So kwenye swala la expense sio swala ambalo naweza nikasema kwamba kuna unafuu utaupata. Ukisha decide, ukishaamua naingia kwenye mchezo wa magari, ujue tu bana kuna pesa utaiweka.
Nyundo nyundo. Kibunda kinahitajika.
Lakini kwa upande wetu, kama sehemu ya kuanzia ambayo mimi ningeshauri mtu yote ambaye anapenda kuingia, sehemu ya kuanzia ambayo ni rahisi, nyepesi, unaweza ukajifunzia kuweza kupata picha kamili, mambo yanaendaje, Una tune vipi, kikiharibika how, yani kupata ile uelewa na feeling, kwa sababu feeling pia ni muhimu, kwa sababu kuna muda kinaweza kuharibika kitu ukajikuta kwamba hiki kitu nimenunua juzi tu, leo kimekufa tena. Sasa ile feeling kama unaweza kuihandle ndio sasa sehemu ambayo is not that expensive na unaweza mtu kaa kama starting platform ni Volkswagen Golf GTI, specifically ile generation ya 5 ndio tunaita Mark 5,
Ambayo ilikuanzia mwaka gani specific?
kuanzia 2005, 2005 mwishoni mpaka around 2008.
Okay.
Yes, pale ni Mark 5. Hiyo ndo gari nzuri ya kuanzia, kwa sababu hata kuimod au kuitune sio kazi ngumu. Umeona? Alafu na ile architecture yake, kwa mfano zile ECU zake, software yake inayotumia huwa ni nyepesi kushare. Yaani kiasi kwamba ninaweza kama mimi nilishatengenezewa tune na gari hiyo, kushare na wewe ni kazi rahisi, nakupatia file tu kaandike na wewe kwako hiyo.
Okay.
Umeona? Most likely na wewe kwa sababu tukiwa na modifications ambazo zinafanana, most likely na utapata performance almost kama ya kwangu au sometimes kunizidi, kwa sababu na performance pia inatofautiana kulingana na health ya gari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa sehemu nzuri ya kuanzia ambayo mimi ningeshauri mtu yote anayetaka kuanza ni Mark 5.
Okay.
Though challenge ni kwamba ni front wheel, kwa sababu GTI zote iwe, yani GTI yote utakayoisikia ni front wheel. Lakini as a good starting platform sehemu ya kuanzia ni Mark 5.
Aha. Sawa, sasa kwa upande wa nyie RT na garage ya TQ kwa ujumla, na tayari mna chama lenu, mtu kuingia lazima awe ameregister na nini, lakini are you guys open kwa mtu labda ambaye anahitaji kupata mawazo akaja ana idea maybe nataka nifanye hivi, yani lazima awe mwanachama huu, hata anaweza aka consult pia bana, ni hebu nisaidieni nifanyeje hapa, nataka nifanye hivi, nataka niingie kwenye issue hizi na hizi, hata kama sio mwanachama hajajiunga na nini, mpo available kwa nani hiyo?
Yes. Sisi kama RT, kama garage ya TQ tuko open kwa kila mtu. Yani hatujilimit only kwa wanachama, kwa mtu yoyote whether ni mwanachama au sio. Unaona, tunaweza kukupatia kama ni ushauri, unaona, na tunaweza kukusaidia pia kufika mahali unapotaka kufika. Sio lazima uwe mwanachama wetu. Mfano, tumesha deal na wale jamaa uliozungumzia upande wa pili ambao pia wana deal na jamaa South Africa. Kama unakumbuka kwenye historia wana ile gari yao moja pia imekuwa ikishiriki sana kwenye haya matukio, kwenye hizi event za races, lakini imekuwa haifanyi vizuri hapo kipindi cha nyuma.
Okay.
Every time ilikuwa ile inaonekana kabisa ina potential. Sasa sisi tumeshirikiana nao kipindi cha nyuma hapo kuhakikisha kwamba gari yao inakaa sawa, ina perform vizuri, na then sasa ukaanza kuona pia ina perform mpaka hapo walipo opt kwenda kwa CPI.
Inakaa inavyotakiwa. CPI. Okay.
Umeona, lakini tulikuwa tunashirikiana nao na hata kipindi cha hizi events wote tuko nao pamoja, kwa sababu sisi we are okay with watu wote wenye German cars, tunajiita sisi ni familia moja. Kwa hiyo tukiwa kule, as long as una German car, mimi nitakusaidia.
Okay.
Kama nina spana, una shida ya spana nitakupa, kama una shida ya ushauri nitakupa. Unaona, yani that's how we live. Kwa hivyo hata ukija TQ, RT Motorsports, yani sisi sio lazima uwe member wetu ili tuweze kusaidia au kukushauri. We are open for everybody. Kwa yoyote anayetaka kuja, anayetaka ushauri kwa ajili ya kuingia kwenye masuala ya magari au ile tu general maintenance na matumizi ya gari yake, kwa sababu garage pale hatutengenezi gari za mbio tu peke yake, ni gari zote za specifically za German ambazo mtu anakuwa anatumia kawaida, matumizi tu ya kawaida. They are welcome, unakuja tunakushauri nini cha kufanya, uishi vipi na hiyo gari, mafuta, kwa sababu tukijua kama kwetu changamoto kubwa ni mafuta. Tunatoa advice, anybody is welcome.
Okay. Umefanya individual na umekuwa na team pia.
Yeah.
Unamshauri vipi mtu, kuna faida gani ya kuwa na team na wewe kufanya kitu mwenyewe mwenyewe? Yaani timu inakubeba kwenye engo gani?
Kuwa na timu kwa sasa mostly ni ile support, tunaita yani ushirikiano wanaokupatia towards wewe kushiriki, kwa sababu kwenye magari unaweza usijue kila kitu, unaweza sio wewe unafahamu na kuelewa kila kitu kinacho sometimes hata kuhusu gari yako mwenyewe, lakini kuna mtu ambaye labda ni member wa timu, si ndio? Anaweza aka opt wewe kukupatia hata knowledge ya kitu fulani kwa sababu wewe ni teammate wake. Okay? Kwa hivyo mostly huwa ni ile support kwamba hata wakati unakuwa kwenye Kwenye event au kwenye mchezo pale ukishiriki, I'm sure you need watu kwa ajili ya kusupport, labda okay, umetoka kushindana umerudi, kuinspect gari, is everything still okay, kila kitu kiko sawa, kuangalia labda kama kuna shida kidogo mtu akusaidie labda au kimbilia kitu fulani, nenda yani ile support tu in general. Kwa hivyo ushakuwa na team, watu fulani nyuma yako wanakuback, ni rahisi zaidi, na at the same time unakuta hii inakuja kwa gharama ndogo kidogo compare kwamba ukiwa mwenyewe utahitaji labda ulipie mafundi uende nao pale kwa ajili ya kusupport wewe, umeona, na gharama zingine ambazo unaweza ukaincur. Lakini ukiwa na watu wa team, labda wewe huyu ni timu yangu, kuna vitu anaweza akafanya kwa free, yani asikudai chochote kwa sababu wewe tu ni mwenzake na anakusupport kwa ajili ya kushiriki kwenye ile. Kwa hiyo basically ile kuwa kwenye team ni support unaipata nzuri sana compared na ukiwa umeenda mwenyewe mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Tumeongea mengi. Mi bana nipende kushukuru kwa your time.
Yeah, asante sana.
Nipende kushukuru watu wa RT, timu ya RT Motorsport ni kubwa jamani, ni kubwa. Yani msichukulie ya kitoto, ni kubwa. Kwa thank you guys for support. Tuendelee kupush hii kitu iende mbele. Tutawakaribisha tena. Najua kuna memba wengi bado wapo. Bado tu kuna Daudi, kuna nani. Karibuni bana, tupige story, watu wafahamu zaidi, watu wazidi kupata ideas nyingi kutoka kwenu, ili all in all ni kukuza hii industry yetu. Tutawakaribisha tena, wako wengi lakini tutawakaribisha tena wengine wawili watatu, whatever tutakapopata time zaidi na zaidi. Endeleeni kukaribia na msisite kuendelea kwa pamoja na sisi na kuwatembelea pia wao RT Motorsport, na I'm sure mna page ya Instagram.
Yeah, page ya Instagram ipo though haiko active sana.
Okay.
Mostly active, sisi tuko active in person. Kwa hivyo mnakaribishwa, wanakaribishwa zaidi pale TQ Auto Point.
Aha.
Wanaweza kukutana na members wengi sana, na I'm sure mkikutana na hawa watu personally ndio sasa unaweza ukabenefit sana from knowledge, from yani input yao, experience yao kwenye swala zima la magari.
Yeah. Experience Yeah.
Yeah, kwa hivyo yeah, welcome sana pale.
Thank you so much, bro. Asante sana for your time.
Asante sana. Thank you, thank you.
Tutaendelea kuwa pamoja, tutaenda kukichapa, tutarudi tupige tena story kama kawaida.
Asante. Yeah, of course, of course. Kukichapa muhimu.
Yeah, shukrani sana.